Kwanza kikao chetu cha leo cha kamati ya utendaji kwa kauli moja kimempitisha ndugu Wilfred Kidao kuwa katibu mkuu wa TFF baada ya kwamba kulikuwa na vitu ambavyo bado tulikuwa vinatusababisha kwamba tusiweze kumthibitisha, lakini baada ya hivyo vitu kukaa sawa, hatimaye kikao cha kamati ya utendaji kimethibitisha kwamba anakuwa katibu mkuu wa TFF kuanzia leo. Jingine, kamati ya utendaji imekubaliana na mapendekezo ya kamati ya sheria na katiba ya kumsimamisha ndugu Clement Sanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi baada ya kukosa sifa za kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi kutokana na katiba inavyozungumza. Hii imetokana na baada ya Yanga kutuletea barua, nakala ya barua ambayo amemwandikia Yusuf Manji na kutuletea sisi kwamba Sanga sio mwenyekiti wa Yanga, mwenyekiti wa Yanga ni Yusuf Manji. Barua hii tulipokea toka tarehe
12 Juni.
12 Juni, lakini bado tukawa tunafanya taratibu za kuangalia, je, ni jinsi gani tuangalie, kwa sababu kulikuwa na utata, kulikuwa na barua imekuja wakati Sanga anagombea bodi ya ligi kueleza kwamba Manji amejiuzulu na automatic yeye amekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na katiba yetu inazuia mtu ambaye sio mwenyekiti wa klabu kugombea nafasi yote kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo tumemwandikia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi barua kuangalia jinsi gani, lakini pia kama kuna stahiki zozote za kuchukua kwa ndugu Sanga, lakini pia na utaratibu wa kufanya kuweza kutayarisha uchaguzi kwa ajili ya bodi ya ligi kupata mwenyekiti. Lakini kamati ya utendaji pia imezungumza masuala mbalimbali ikiwemo mashindano. Mwaka huu shindano la FA limefanywa marekebisho. Shindano la Azam Federation Sports Federation Cup lilikuwa linashirikisha timu za Premier League, timu za daraja la kwanza, timu za daraja la pili na wale wote wanaocheza mabingwa wa mikoa. Ili kuweza kupanua wigo na kuona kwamba mpira unachezwa nchi nzima na unachezwa muda wote, ligi hii itaongezeka tena na mabingwa wa FA wa mikoa ambao watachezwa kwenye mchakato wa kutafuta mabingwa wa FA wa mkoa ambao utaanza toka kwenye wilaya. Kwa hiyo wilaya zitacheza kutafuta mabingwa wa FA ambao mkoa utaweka utaratibu, watacheza na wale wote waliokuwa wanacheza ligi ya mkoa kutafuta bingwa wa FA mkoa. Na bingwa wa FA mkoa atakuwa ni tofauti ya bingwa wa mkoa ambaye anashiriki RSL, timu yote iliyoko daraja la pili, timu yote iliyoko daraja la kwanza na timu yote iliyoko Premier League. Kwa hiyo kwa hali hiyo timu za zitakazoshiriki mashindano ya FA zitatoka kwenye 80 mpaka 100 na kitu. Kwa 100 na kitu, kwa sababu zitaongezeka timu 28 mabingwa wote wa mikoa. Lakini pia katika kikao chake cha leo imepitisha kanuni ambazo zinazitaka timu za Premier League kuwa na timu ya under 20 na kuwa na timu ya under 17. Lakini pia timu ya daraja la kwanza na timu za daraja la pili zinatakiwa ziwe na timu za vijana za under 17. Kwa maana hiyo kutakuwa na ligi ambayo itachezwa ya under 20 ambayo itazishirikisha tu zile timu za ligi kuu na itachezwa kwa mfumo tofauti na uliochezwa mwaka huu. Lakini pia kutakuwa na ligi ya under 17. Hii haitajali daraja, itashirikisha timu zote zilizoko daraja la kwanza, la pili na Premier League. Zile timu za under 17 zitacheza kwa ligi katika mfumo ambao utatolewa ufafanuzi baadaye na kamati zetu, kamati ya vijana pamoja na kamati ya mashindano.